Mimi am a PWD, na nikisema hivyo namaanisha ya kwamba I'm able differently. Mimi hutembea na mikokojo, na kwa hivyo ninawakilisha PWDs na pia nawakilisha wamama. Ningependa kusema ya kwamba the reason niliamua kuwania hicho kiti ni kwa sababu niliona ya kwamba katika ile ward yetu kuna mambo ambayo yanatendeka, na nikiangalia ninaona ya kwamba sitanyamaza, lazima niongee ili sauti ya mama isikike, sauti ya PWDs isikike. Na ninashukuru ya kwamba mara nyingi sisi PWDs huwa hatusikiki, watu hutuona ni kana ya kwamba it's like ukiona nikitembea na mikokojo ama ukiona mtu kwa wheelchair unaona ni kana ya kwamba akili zake haziko sawa. But leo nataka kusema ya kwamba sisi Mungu ametuumba kwa njia maarufu, tuna akili timamu, tunaaza vizuri na tuna uongozi ndani yetu. Na that's why nimeamua ya kwamba nitasimama independent bila kuwa katika mlengo wowote wa kisiasa, ili ya kwamba ninaponena sauti yangu isikike. Kusema ukweli, nimepitia challenges nyingi wakati ninapofanya kampeni yangu. Like some leaders approached me na wakaniambia ya kwamba niache kung'ang'ana na wao, wanipeleke nipate ile direct nomination. But kwa moyo wangu nimeamua ya kwamba sitaki kuwa kupewa hiyo direct nomination. I want to prove to the world that disability is not inability. Ninaweza enda kwa ground na nifanye campaign na watu wanichague. Na ningeomba wananchi ya kwamba usinichague kwa sababu mimi ni mama, usinichague kwa sababu ninatembea na mikokojo, unichague kwa sababu nina uongozi ndani yangu na ninaweza kufanya kazi kama mtu mwingine yeyote.